Alibadilisha sura yake kuwa ya kike kisa kupenda uzuri wa dada yake. Jina lake ni Brian. Alikuwa kijana mtulivu, mwenye akili nyingi, lakini mwenye siri kubwa moyoni mwake. Alitamani kuwa kama dada yake Vanessa. Vanessa alikuwa kila kitu ambacho Brian hakuwahi kuwa: mrembo, mwenye mvuto, mwenye tabasamu lililoweza kuiusha hasira ya mtu yeyote. Kila alipopita mtaani, watu waligeuka kumtazama, wengine kwa tamaa, wengine kwa wivu. Na Brian, kila mara alipomtazama dada yake, alikuwa na hisia ya ajabu, mchanganyiko wa heshima, wivu na tamaa ya kufanana naye. Siku moja, akiwa amekaa mbele ya kioo, Brian alijiuliza, kwa nini mimi siwezi kuwa na sura kama yake? Kwa nini uzuri wote uko kwake? Ndani yake sauti ikamwambia, unaweza kama kweli unataka. Hapo ndipo fikra za hatari zikaanza kuota mizizi. Baada ya kumaliza chuo, Brian alianza kuvutiwa na dunia ya cosmetic surgery. Alitumia muda mwingi kutazama video za upasuaji wa kubadilisha uso, upodozi na teknolojia ya kisasa ya kubadilisha maumbile. Akaanza kujipima, akaona sura yake inaweza kubadilishwa. Akaamua atakuwa mwanamke, lakini si mwanamke yeyote, atakuwa kama Vanessa. Aliuza kila kitu alichokuwa nacho, akasafiri hadi nchi jirani ambako alifanya upasuaji wa uso, pua, mashavu, midomo, hadi hata sauti yake ikabadilishwa. Alipojitazama kwenye kioo baada ya miezi kadhaa, machozi yakamtoka, sio kwa maumivu, bali kwa mshangao. Kioo kilikuwa kinamwonyesha picha ya dada yake. Akaamua kujipa jina jipya, V, jina ambalo watu walimuita Vanessa kwa kifupi. Alianza maisha mapya, akavaa mavazi ya kike, akajipamba, akaanza kutembelea sehemu ambazo dada yake alikuwa akipenda. Watu walishangaa kufanana kwao, wengine wakidhani labda ni mapacha. Lakini siku moja Vanessa mwenyewe alikutana naye, akasimama kimya akimtazama kwa macho yaliyoganda. "Brian, ni we?" aliuliza kwa sauti ya mshangao na hofu. Brian alitabasamu kwa maumivu. "Nilitaka kuwa kama wewe, Vanessa. Uzuri wako ulinifanya nione kama mimi ni kivuli kisicho na maana. Nilipenda jinsi watu walivyokutazama, nilitaka kujisikia hivyo." Vanessa alilia. "Lakini kwa nini kujichukia kiasi hicho? Ulitakiwa kujipenda, si kunigeuza kuwa kioo cha tamaa zako." Brian akainamisha kichwa, macho yakiwa na machozi. "Sasa nimegundua uzuri sio uso, ni amani, na mimi sina amani." Miaka michache baadaye, Brian alianza kutoa elimu kuhusu kujipenda na kukubali mwili wako. Alikuwa mfano mtu aliyeishi kivuli cha mwingine na kugundua thamani ya ukweli wake akiwa amechelewa. Ujumbe wa hadithi: usijilinganishe na wengine hadi ukajipoteze. Uzuri wa kweli hauonekani kwa macho, unahisiwa moyoni.